Wamekwisha, yes. E bwana, maneno ya mashabiki na maneno ya baadhi ya viongozi bwana, inasemekana sasa hivi kila mmoja amekuwa ni kitisho kwa mwenzie, na hii yote bwana ni kwa sababu tu ya uhasimu ama kwa sababu ya ugomvi ambao unazo hizi timu mbili kati ya Simba na Yanga. Sasa bwana, Simba na Yanga wanaenda kukutana kwenye fainali hapo kesho ya Muungano, lakini vitisho na vijembe vimekuwa vingi sana kiasi kwamba kila timu wakati huu bwana inajifanya yeye ni mwamba kuliko mwenzie. So tunatambua bwana kwamba kwa Yanga na Simba bwana ni mahasimu wakubwa. Vile vile bwana Simba ameshafungwa mara nyingi sana na Yanga, yani amefungwa karibia mara 6 mfululizo. Kwa hiyo sasa hivi bwana Simba na Yanga wamekuwa ni watu ambao uhasimu wao unashindwa kuzungumzika. Lakini vile vile bwana tukumbuke mechi ya mwisho ama mechi ya kwanza ya ligi kuu msimu huu Simba na Yanga walitoa sare huko huko Zanzibar. Sasa Simba bwana wamewatambia Yanga na kuwaambia kwamba kwa wamekwisha. Na kwa sababu gani wamekwisha bwana? Niko hapa kukusanua kwa nini wamewaambia hivyo. Sasa kabla sijakusanua bwana, kama haujajiunga na familia hii ya Bongo Side bwana, basi subscribe hapo, share, comment na like ili uwe mwanafamilia wetu, vile vile uwe wa kwanza kupata habari zetu, usipitwe na kila habari inayotokea hapa Bongo. So tunatambua kwamba kwa hizi timu bwana ni timu ambazo ziko na ukakasi mkubwa sana pale ambapo inapokuja swala la kukutana. Sasa Simba bwana wamewatisha ama wamewapa kijembe Yanga, na hii tu ni kutokana na mechi ya kwanza. Tunatambua bwana mechi ya kwanza Simba alikamata kila idara kiasi kwamba Yanga alikuwa furukuti. Sema tu ni vile Simba wamekosa matokeo ama hawakuwa na bahati ya kupata matokeo, lakini mechi walicheza vizuri vile vile na walikuwa ni timu sahihi ama ni timu ya kwanza kupata matokeo kama ingebahatika kupata matokeo. Kwa hiyo bwana, hiyo sababu ndio ambayo imewafanya Simba wametuma vijembe na kuambia kwamba kwa raundi hii bwana hatuwaachi ama raundi hii bwana hatuwakosi, yani kivyovyote tutawafunga kwa sababu tunatambua bwana Simba ni bora. Yani Simba sasa hivi imejipanga kiasi kwamba mpaka inatisha, yani timu yote ikutana na Simba sasa hivi imekuwa na uoga. Sasa Yanga vile vile bwana hawajabaki nyuma, na wenyewe pia bwana wameongelea swala hili. Tunatambua kwamba kwa hapo nyuma bwana Yanga ilikuwa na ukakasi nao wa kupata matokeo kwa sababu mambo yao yalikuwa kidogo hayako sawa. Baadhi ya wachezaji wao bwana walikuwa wako nje, wengine majeruhi, wengine pilipili vile vile walipewa adhabu. So sasa hivi Yanga bwana imerudi vizuri. Tunatambua kwamba kwa imepata ushindi wa goli 4 huko Zanzibar, sio ushindi mdogo. Vile vile wamefunga Azam bwana goli 2-1, sio ushindi mdogo kwa sababu Azam ni timu kubwa. Kwa hiyo bwana Simba ama Yanga wenyewe bwana wamebaki wakiwacheka Simba kwa sababu wanajua wanachokwenda kukifanya. Of course Yanga bwana ni timu ambayo inajua kucheza mechi kubwa, na of course Yanga bwana ni timu ambayo inajua kuforce, yani ikiamua kupata matokeo basi inapata matokeo. So sijui wewe unachukulia ama unafikiria jambo gani kuhusu haya maneno ya Simba na Yanga? Kwa hiyo tudondosha comment yako hapo chini na uniambie ni kitu gani ambacho wewe unafikiria juu ya mechi ya kesho. Nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side bwana, ili ujiunge na familia hii bonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo, share, comment na like ili uwe mwanafamilia wetu. See you till next time.